Yes guys, welcome back again to Raipenda Evans Online TV. Pale TikTok Raipenda Evans, Instagram Raipenda Evans, Facebook Raipenda Evans. So nasema karibuni wote. Bila kupoteza muda, watazamaji wangu, natumai umuhimu wa afya. Mimi niko fiti, Nairobi County niko shwari kabisa. Leo tumeweza kupatana na mwanadada tena ambaye pia mnatambua aliweza kutuambia story 1 2 3 na pia tukaelewa. So leo ako na story ambayo pia inajaribu kushtua Wakenya kwa jumla. So labda ajitambulishe, kisha tuanze, atuambie ni story gani ambayo pia ako nayo.
Mimi najulikana kama Dory G.
Dory G.
Mimi ni msanii.
Aha. So Dory G, ulitueleza unatoka Kisii na uko Nairobi.
Si Kisii.
Oh, unatoka?
Mimi ni Mturkana.
Wewe ni Mturkana tena? Okay, labda tuambie Turkana, kwani Turkana ni wapi? Ni kaunti gani?
Mimi ni Mturkana tu. Ni nini unaingilia mambo ya nini?
Oh.
Ukabila.
Dory G msanii ambaye anachapanga rap, yaani wana na rap, ni rapa hatari tena zaidi. Watu wangu, ukienda pale YouTube utaona kuna video zake zile kali kali, na kuna zingine tunaona amezitoa jana, amezitoa juzi. So cha maana ni kuendelea kumfollow, kusubscribe, kufanya nini. Kwa hivyo huyu mwanadada, kitu ambacho kinajaribu kumweka kizungumkuti ni kwamba wengi wenu mnatambua mtu ambaye anaitwa Simple Boy. Simple Boy kwamba anasema kwamba anataka kufanya collabo na Diamond but with the conditions. Kama Diamond atampatia 20 million Kenyan shillings ndipo aweze kufanya collabo. Lakini huyu mwanadada ako na story ambayo pia inasikitisha kuhusu Simple Boy. Maybe mwanadada, story ambayo ulinipigia simu ukaniambia unataka kupeana wa Kenya aweze kutambua kuhusu Simple Boy, kitu ambacho tunaelewa kama umefanya collab na yeye. Kuna baadhi ya ngoma yako nimeona umefanya collab na yeye, na kisha ukaniambia kuna venye hakukutreat sawa wakati ambapo ulikuwa kwa ile procedure ya kuendelea kutoa huo muziki. Maybe kulikuwa aje mwanadada?
Sasa song venye nimeona YouTube jana nimeona iko na 2 months. So tulifanya collab na Stivo Simple Boy. Kabla tufanye tulipatana tukaongea nini nini, vile tutapanga, vile nitawapea pesa. So mi nikarudi home, nikaenda nikatafuta hizo doo venye nilipata, nikakaa tena huko hivi, then tukameet. Sasa venye tulipatana, nilikam ilikuwa asubuhi mapema juu nilipanda flight ya asubuhi, nikafika around ilikuwa kitu kama 11 hapo hivyo, 11 10. Nikacall manager wa Steve, nikacall Machabe juu au ndio nilikuwa na deal na wao, Machabe, Steve na Coast. Nikacall Machabe nikamwambia nishakaa, akaniambia place yenye naweza mpata. So mi Machabe aliniambia
Machabe ni manager wake.
nichukue Nichukue Uber niende place Kasarani, sijui kwa nini hospital gani hapo. Nika request Uber, nikafika hapo hivyo. Akaniambia wako tu hapo hivyo wote, inafaa tu plan about hiyo video. Okay, mi nikafika. Vile nilifika nikapata yeye ako peke yake, nikamuuliza kwani kina Steve wako wapi? Akaniambia Steve ako ameenda kufanyiwa interview but anakaa. Nikamwambia ni sawa. So tukakaa kaa kidogo, nilishangaa tu sana. Unaona Machabe, imagine ni gospel artist. So ni kama amejificha tu kwa gospel. Kidogo anaanza kunishika. Nashangaa mbona ananishika? Bibi yake inaanza kufura. Mimi nashangaa. Pesa hizi nilikuwa na stress man.
Okay, so
Anaanza kunishika shika. So unajua niko tu yani staki, namwambia yani staki.
Nashangaa. Yaani amejimwagilia maji na nini? Ananiambia, unaona venye umeniumiza. Nakwambia kwa hiyo nyumba kuliwaka kuwaka.
Hapo ilikuwa mchana ama usiku?
Asubuhi venye tu nilikuwa nimefika. Nafanya hivi aje? Hey. So akaanza tu kufanya sijui anafanya aje. Mimi nikaachana na yeye. Kutoka tu hapo, by the way, ilikuwa tu ni Mungu. Kama si Mungu, vitu vingi zingefanyika. Okay. So tuko ndani ya gari.
So hiyo ni manager tu kwanza.
Huyo ni manager. So tuko ndani ya gari, mimi, Steve na huyo macha. Nimekaa nyuma, Steve anaanza kunishikashika na anachukua mkono yake anataka nimshike sijui kwa dudu. Mimi sijui mbona hao watu by the way wana behave hivi. Hiyo si poa. Maybe hata wasanii wengine wanakutanga kwa wasichana hivyo ndio wanafanya. Haifai mfanye hivyo juu mimi hadi nimelipia, si ati nafanya for free. Nimelipa, si ati mnanifanyia bure. Nimelipia, nimestruggle, nimetafuta do, amjui hata nimepata wapi hizo pesa. Then mimi nakuja mnaanza kunitreat hivyo vibaya. Then Mcost alinirekodia song akaniblock. So kenye mimi naweza taka anirudishie 10K yangu, ama sasa kenye tu itafanyika ifanyike, anirudishie 10K yangu please.
Kwani labda unataka kurudishia pesa kwa nini maybe hakurekodi ngoma ama nini kilitokea?
Wewe kwani hujaelewa? Nimekwambia Mcost alinirekodia song na akaniblock. Hii song ya yenye tumefanya na Steve ni song ya pili. Song ya kwanza walirecord wakasema ni mbaya, so anirudishie 10K yangu.
Na ile ya pili ulilipa pia?
Zote nililipia.
Ya kwanza ukalipa, ya pili ukalipa.
Ya pili nililipa kwa mtu different, kwa studio different. Ya kwanza kwa Mcost. So anirudishie 10K yangu na akina Steve waliniambia watani market. Wenye nilitoa song wakasikia vibaya juu ya wako nidinya. So kenye naweza sema wa market hiyo song ama tu pull down hapo hivyo YouTube wanirudishie do zangu. Hivyo tu. Mimi hivyo ndio naweza sema. Mimi sina ubaya na wao by the way. Hivyo ndio mimi naweza sema juu hata wao wanajua ni ukweli, si eti nadanganya.
Na labda wasanii, kuna wale wasanii pia wako pale wanakusikiza, wameona kitu ambayo pia umepitia. Wasanii kama kuna wanadada, kuna wanaume pia, kuna wale pia wanapitia challenges. So wewe unaweza waambia nini labda kabla uingie kwa industry ya music? Labda kuna mwenye anapanga kuingia industry, anataka yani anasema mimi ni gospel artist ama mimi ni mwanamuziki maybe bongo ama nini, lakini bado sijaingia kwa industry, so napanga kuingia industry. Wewe unaweza mwambia nini akuwe tayari kwa nini?
Okay, mimi naweza mwambia industry by the way si rahisi venye mimi naona. Si rahisi hivyo yenye unaweza tu amka useme oh, sijui mimi ni msanii nini, kesho sijui naenda kufanya collab na nani. Huku nje ni kunoma, huku nje ni kunoma kabisa. Inafaa ukuwe umejipanga vizuri, uko sawa, na pia usijiachilie tu ati tu unaingia kwa industry unataka ku nini, unataka kuwa famous haraka, uanze kufanya sijui vitu hazifai. After the end of the day, wewe ndio uta struggle, wewe ndio utakuwa umepata ugonjwa ama umepata nini ama jina yako imeharibika, wamekutumia vibaya na watakuacha tu.
Labda swali lingine nataka niulize hivi. Kuna wasanii wengi, we ni rapper, si ndio? So ukaona Simple Boy ni rapper, si ndio? Na kuna rapper wengi hapa nchini Kenya. So nini iliweza kukufanya ukawa interested zaidi kutaka kufanya na Simple Boy collab?
Unajua siwezi danganya by the way. Mimi Stivo Simple Boy nilikuwa fan wake sana. Nilikuwa nampenda by the way. Ile tu kupenda ya kama fan, si kumpenda ile ya nini. Nilikuwa nampenda sana, nilikuwa napenda yani venye hako tu. So Na nilikuwa natamani pia kufanya na yeye collab, then tukafanya, but vitu hazikuenda venye walikuwa wamesema.
Kikazi. Alafu kuna watu pia niliona pale kwa mtandao, kuna ile post ulipost ukisema kwamba Simple Boy alikutoka. So maybe ulilipa pesa ngapi kufanya naye collab?
150.
150,000. Na sasa hizo, unajua kuna watu wengine wanasema kwamba Simple Boy ajui hesabu ya pesa ama nini, but wengine wanasema eti Simple Boy au kusoma. Then sasa hizo pesa wakati anazichukua, I don't know ni yeye ndio huwa anamiliki ama huwa pia anatapeliwa. I don't know, juu umekuwa pale, umekuwa ukishuhudia vitu ambazo zimekuwa zikifanyika.
Unaweza tuambia kitu?
Mimi nililipa management, sikulipa Stivo Simple Boy. Enye tu nilituma kwa Steve ilikuwanga 20K. Hiyo ndio nilituma kwa namba yake. Then nikaona akaenda kutoa, so mi story ya Steve siwezi sema ati oh najua. Kenye mi najua tu nililipa management, hiyo ingine ya mwisho balance nikalipa kwa namba ya Steve nilituma, hata niko na message nikatuma kwa namba ya Steve, so siwezi jua kama anajua hesabu ama ajui hesabu, mimi siwezi jua.
Naona watu wangu challenges ziko huku nje, wanapitia challenges zaidi. I don't know wewe unafikiria nini watazamaji wangu, jinsi ambavyo mwanadada amejieleza, ameongea jinsi ambavyo amekuwa akifanyiwa. You know? Unajua si kwangi rahisi ati unataka kufanya collab na msanii kama Simple Boy. Simple Boy huwa anawika akisema kwamba atafanya, yeye ni msanii wa East Africa na Diamond ni msanii wa Tanzania. So akasema kwamba yeye ako na utofauti mkubwa zaidi, na tunakuja kuona sasa amefanya collab na huyu mwanadada. So I don't know wewe kwa mtazamo wako wewe utatuambia nini kwenye comment section. Kwa hivyo maybe I don't know kama Doroji ako na chochote cha kusema.
Mimi kwa saizi nimevunjika tu moyo.
So umeacha usanii ama?
Maisha si rahisi bana, maisha ni ngumu, maisha ni ngumu kabisa. Sasa hata sina kitu ya kusema, but mafans ni tu waambia muendelee kunisupport, muende YouTube, wa subscribe, wa like, wa share, wa comment. Pia niko na song mpya inatoka, lakini nasikia tu kukufa, nasikia tu kumeza Piriton kila siku, ni mambo mengi tu. Nimeze Piriton asubuhi, tena asubuhi nikiamka nimeze Piriton. Hii maisha chana tu si rahisi hivyo venye watu wanafikiria. Unajua usione mtu anang'ara unafikiria ah, sijui nini nini. Tumepitia very many challenges huku nje.
Okay guys, allow me to end from there.
Hata sahizi nasikia tu kutapika tu, kutapika hasira. Steve, mbona umenifanya hivi?
Okay guys, allow me to end from there. Na wewe kwenye comment section utatuambia wewe unafikiria nini, but make sure unanifollow pale kwenye Facebook, TikTok unanifollow, YouTube una subscribe, kisha pia unaangalia huyu mwanadada kwa jina la Dori G, unaenda una subscribe kwa channel yake, unaenda unamfollow TikTok, Facebook kwa page unamfollow ili tuweze kusupport each other. Kwa hivyo kuwa na siku njema, wacha tukutane kwa episode nyingine ambayo itakuwa inafuata hapo mbele. Kwa hivyo siku njema, bye bye.